Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi Juma maarufu ukipenda niite Kai Medicoach ama Super Sub Striker. Hapa ni mkoani Tanga. Tumekuja kuhakikisha kwamba tunautazama mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Young Africans dhidi ya Azam FC. Itakuwaje? Lakini mchezo hapa unapigwa siku ya kesho, siku ya Jumatatu, lakini leo Jumapili mimi nikupe siri moja tu mtazamaji wa Super TV, mashabiki wa Young Africans wanaotoka mikoa mbalimbali wanazidi kuingia hapa, lakini pia Tanga nzima ni njano na kijani. Kila utakapopita utajiuliza kwa nini, lakini pia unaweza Africans wanahakikisha kwamba fainali wanakuja kuandika, lakini ni wanaume 22 ambao wanaenda kupambana, Azam FC dhidi ya Young Africans. Na sisi kama Super TV tayari tumeshatia timu hapa Tanga na tutakuwa katika kiwanja cha Mkwakwani kuhakikisha kwamba kila ambacho kitaendelea kutokea kwenye kiwanja hichi ama kila matukio ambayo yataendelea kutokea kwenye kiwanja hichi yote utayapata kupitia Super TV. Ni maana halisi ya Super TV, tumekusogezea anga yako, lakini pia hapa endelea kupata matukio mazuri. Tupo Tanga kama nilivyokuambia hapo awali. Hapa tumekuja kutazama mchezo wa fainali, mchezo ambao unawakutanisha wanaume wawili, wanaume ambao wamekamilisha majukumu ya michezo miwili miwili Tanzania bara. Young Africans akiwa na mchezo huu anaamini hapa na kuja kucheza fainali na sina mchezo mwingine. Lakini pia vile vile Azam na yeye anaamini hapa na kuja kuicheza fainali ambayo ikitokea nikachukua kombe basi. Lakini pia Young Africans naye pia ana imani kubwa kama atachukua kombe basi. Lakini malengo ya kwa maana anataka kuchukua hizi ambayo Azam ni makubwa zaidi, maandalizi ambayo wamewafanya Young Africans licha ya kuwa na ratiba, lakini wao wameyafanya maandalizi vizuri zaidi. Mimi nikusihi tu mtazamaji wa Super TV, endelea kukaa hapo hapo, ishikilie Super TV, kamate kweli kweli, ishikilie Super TV, isitoke kwenye simu yako, ikamate, iambie mimi nataka nitazame matukio ambayo yanaendelea hapa Tanga kwenye fainali. Mimi nataka nitizame chama langu ama nitizame timu yangu, either Young Africans, either Azam FC. Itakuwaje? Dakika 90 zitakwenda kuamua, lakini mimi nikwambie tu wakati wote utakuwa nami, ukipenda niite Kaim Edi Coach ama Juma maarufu Sabu Striker. Mimi nikitokea benchi mambo yanakuwa ni ya moto kweli kweli, lakini pia nyuma ya kamera nitakuwa naye pia mwenzangu vile vile Abu, moja kwa moja, yeye ndiye anayesababisha unaweza kuniona vizuri, lakini pia unatoka mwanga mzuri na angavu zaidi. Yani hii utaweza kuona kila akishika kamera kilisonta tukio ambalo liko hapa Tanga, basi ujue hilo ni kuhusiana na Yanga yako. Hii ni maana halisi ya Super TV. Tumekusogezea anga yako, naendelea kukuambia hapa tumekuja kushuhudia mchezo wa wanaume 22, ni mchezo wa fainali ambao unawakutanisha miamba ya soka ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi imetamatika, hapa tunaenda kutazama mchezo wa fainali ambao ni Young Africans dhidi ya Azam. Utawaeleza nini sasa hivi mashabiki wa Young Africans kwa kikosi hichi ambacho wanaamini wanaenda kulichukua kombe? Utawaeleza nini mashabiki wa Azam kwa maandalizi ambayo wameyafanya wakiamini kwamba wanaenda kuchukua kombe? Utamueleza nini mpenzi wa mpira na ambaye anaupenda mpira kuhusiana na hichi ambacho Yanga wanaenda kukifanya, hichi ambacho Azam wanaenda kukifanya? Shikilia sambamba kabisa Super TV, endelea kukaa na mimi sambamba, usikubali nikaondoka hapo ulipo, kwa sababu hapa nitakuletea kila tukio ambalo linaendelea hapa Tanga. Kuna nini Tanga? Tanga kuna Azam Sports Federation Cup, ni mchezo wa fainali ambao unawakutanisha mabingwa hawa Young Africans dhidi ya Azam. Endelea kufuatilia Super TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele huwa kwanza kupata taarifa. Tanga mambo ni safi safi ndugu yangu.
Kama alivyosema Juma Maarufu, hapa tuko jijini Tanga. Ili ni jiji la maraha. Waja leo waondoka, utajua mwenyewe ni nini, ni lini unaondoka. Walikuwa wanaita waja leo waondoka leo, lakini wenyewe wanakuambia hapana. Raha burudani zinazopatikana kwenye mji wa Tanga, wanasema sasa hivi ukija leo kuondoka hauondoki. Hapa tunakwenda kutazama mchezo wa Azam Sports Federation Cup finali, mchezo ambao watu wengi wameusubiria kwa hamu, mchezo ambao watu wengi wametamani kuuona, mchezo ambao tunaweza kwenda kusema unaenda kukata ile kiu ya kisasi, unaenda kukata ile kiu ya kisasi. Kisasi cha nini? Dar es Salaam Young Africans amechukua pointi 4 kwa Azam msimu huu, kwa maana amemfunga mchezo wa kwanza na amechukua pointi 6 kwenye michezo hii, amechukua pointi 4 kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana ametoa sare mchezo mmoja na amemfunga mchezo mmoja. Azam wanasema hatukubali, tunakwenda kulipa kisasi. Nini kitakwenda kuamua? Ni dimba la uwanja ule wa Mkwakwani hapa jijini Tanga, ndo utaambiwa. Juma Maarufu amekwambia atakupa kila kitachokuwa kinaendelea hapa, lakini mimi nimwambie tu mtazamaji, mimi nitakuwa namfanya anang'aa, si kwenye kioo kingine, ni kioo cha Super TV. Hiki ndio kioo pekee ambacho kinakupa burudani ile ambayo hujawahi kuipata, na hapa Na uwanja wa Mkwakwani. Hapa unapata vitu vingi sana. Tutajaribu kuongea watu wengi, tutajaribu kujua nini ambacho kinatakiwa kufanyika hapa, ambacho ni kuibia siri tu. Unataka kujua ni nini wewe? Tangaza na sisi Super TV, tunakupa burudani, tunakupa punguzo la matangazo yote yale ambayo wewe unakuwa unayahitaji. Mimi nikwambie tu Super TV tunakusogelea Yanga yako ilipo.